Lakini baadaye nikaja nikajikita kwenye muziki na mpaka leo nipo kwenye muziki, lakini pia kwenye uigizaji bado nipo. Kwa hiyo mimi ni msanii wa music, lakini pia ni msanii wa filamu, kote nipo. Kikubwa ambacho tunataka kukizungumzia hapa ni kuhusiana na janga zima la madawa ya kulevya. Kiukweli ni janga, tena sio dogo, kubwa sana. Nikianza na swala zima kuhusiana na sisi wasanii na madawa ya kulevya. Cha kwanza kabisa nianzie kwenye kubebeshwa madawa. Kikubwa ambacho kinatuponza sana sana, tunataka kuishi maisha ambayo tuna act. Tunataka kuonyesha jamii kwamba sisi tuko kama vile tunavyoonekana kwenye TV. Tunaukataa uhalisia wetu. Unakuta mtu anaendesha magari makubwa nini, kashazima kwenye video, sasa anataka na mtaani aonekane anayo, anatembea nayo barabarani. Ule muonekano tunataka kuforce pasipo kumwachia Mwenyezi Mungu akufikishie ile riziki kwa uhalali. Matokeo yake ndio watu wanatumia kukubebesha madawa, kwa sababu wanajua wewe ni msanii utapita kirahisi. Lakini tunashindwa kuikumbuka kesho, tunaiangalia sana leo, kwa sababu kuna kesho. Watu wanasemaga hakuna marefu yasiyo na ncha. Inafika muda yale madawa yanakukosti, unapoteza hata kile kidogo ambacho kingeweza kukusaidia. Unawaweka katika hali mbaya hata wale ambao walikuwa wanakutegemea hata kwa 200, kwa sababu tayari umeshakwama na uko sehemu mbaya. Lakini pia kuna swala la wale watumiaji wa madawa ya kulevya. Wako design mbili. Kuna wale ambao anaona kwamba kwenye stage ya maelfu na mamia labda hawezi kusimama akafanya show au akazungumza akaimba akacheza mpaka ajibusti, kitu ambacho mimi nakipinga sana, kwa sababu kazi ya sanaa tusiisingizie kabisa. Sanaa mimi naamini ni kazi. Kama watu ambavyo wanaenda ofisini wanaenda kufanya kazi hawaruhusi kutumia kilevi chochote, basi hata sisi tungeifanya sanaa yetu katika mtiririko huo, kwa sababu ile ni kazi. Mimi binafsi tangia nimeanza sanaa sijawahi kwenda kwenye stage nikiwa na alcohol ya aina yoyote. Kwanza siwezi kufanya show, hata pombe sinywi, siwezi kufanya show kabisa nikiwa na kilevi cha aina yoyote. Kwa hiyo kwa sababu naithamini kwamba ile ni kazi yangu, mimi hata kuwe na maelfu na maelfu na maelfu hivi hivi na akili yangu timamu, nataka nijue ninachokifanya, kwa sababu kilevi kina madhara. Unaweza kupanda kwenye stage ukaanza kufanya vitu vya ajabu usijielewe, baadaye unahadisiwa, si ulivua nguo, ulikaa uchi, ulifanya hivi, ulifanya hivi, kwa sababu tayari ulikuwa na kilevi. Lakini ukiwa na akili yako timamu, unajua hata mashabiki wako unawaona nini wamefurahia, nini hawajafurahia, na wewe unaporudi unajipanga. Lakini ukishakuwa na kilevi, hata jinsi ya kuona mashabiki wako wamepokea kipi, wamekipokea vizuri zaidi, kwa sababu sisi tunapanda kwenye stage tunaimba manyimbo mengi, lakini pia unaona mashabiki wangu kwamba nyimbo fulani waliipokea vizuri sana, ah, kumbe hii style ndio wanaipenda. Ukishakuwa na kilevi huwezi kujua, vitu vingi vitakupita pale. Lakini pia kuna hawa wanaokula kwa kuambiana kwamba kwenda na wakati. Jamani, wakati gani wa madawa ya kulevya? Hivi kuna wakati wa madawa ya kulevya? Sasa mwingine anaona kama ndio fashion labda vile kashamwona mwingine, wewe tumia, acha ushamba. Yaani wewe usiotumia sasa unaonekana kama ndio mshamba, yeye ndio mjanja. Wanaanza kuwekeana madawa, wengine wanaanza kuwekeana kwenye bangi, sababu watu wanavuta bangi. Matokeo yake kwenye ile bangi mwingine anawekewa madawa, anaanza kuvuta bangi ikiwa na dawa pasipo yeye kujua. Ah, bangi za nani pale Mwananyamala sijui kwa nani nzuri kweli. Unazifuata, kumbe hizo tayari kuna vitu wameweka mle ndani. Mwisho wa siku unaanza kuwateja. Kwa hiyo ni vizuri kuanza kujiepusha hata na bangi, kwa sababu umomo kwenye bangi ndo kuna pia kuna wekaga madawa umomo. Mtu anakajiona na yeye anaenda na wakati, akishapata zile stimu anajiona kama yuko Ulaya hivi. Kwa hiyo anaona kama vile na yeye ndio yuko kwenye fashion anaenda na wakati. Lakini mimi napinga. Tumeona vijana wenzetu, tumeona wasanii wenzetu, mwisho wao umeishia wapi? Ndoto zao zimekufa, malengo yao yamekufa, waliokuwa wakiwasaidia. Kwa nini tusitumie mifano hii na sisi kuogopa na sisi kurudi nyuma? Sababu tumeona wenzetu mwisho wa madawa umewapeleka wapi? Hakuna madawa yanampeleka mtu akaishia pazuri. Siku zote madawa yanamfanya mtu anaishia pabaya. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba sanaa bila madawa ya kulevya ndiyo hasa inawezekana. Tunatakiwa tufanye sanaa yetu pasipo kuwa na madawa ya kulevya. Tena kwa mimi binafsi natamani hata niseme sanaa, sometimes tunapokuwa tunakwenda kwenye sanaa zetu tuachane na vilevi vyote tu. Kwa sababu saa hapa tuko kwa ajili ya kuongelea madawa ya kulevya, lakini hata wale ambao wanakunywa mapombe wakapitiliza, mimi nimeshuhudia baadhi ya wasanii kwenye show zao.
Mtu anapanda akiwa yuko tungi kwenye stage, anakuwa haelewi anafanya kitu gani. Kwa hiyo pia hata ile sio nzuri. Kuna wengine wanaweza kucontrol, lakini wengine hawawezi. Kwa hiyo pia tunapeleka sanaa yetu sehemu mbaya. Mimi nadhani niishie hapo kwa sababu wasemaji tuko wengi, nisimalize muda.